Jina naitwa Yusufu Joakim Msembele. Katika mwaka huu ni mzee wa kanisa kiongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mtumba. Kanisa hili lilianza kama kundi mwaka 2015 tarehe 2 Mei likiwa na jumla ya washiriki 9 pamoja na watoto 5. Kanisa hili limeendelea kukua kama kundi katika kipindi cha miaka 4 mpaka 5 na kufikia mwaka 2022 Februari tarehe 26 lilipangwa rasmi kuwa kanisa kutoka kanisa mama la Ihumwa. Tumeshuhudia mibaraka ya Mwenyezi Mungu kwa namna pekee sana katika kanisa letu la Mtumba, kwa namna jinsi Bwana alivyotubariki katika nyanja mbalimbali ambazo kwa kifupi sana na kwa sababu ya muda naweza nikazigawanya katika makundi matatu, na makundi haya nitayaelezea kama ifuatavyo. Kundi la kwanza ni kuhusiana na uhai wa kanisa. Kanisa hili la Mtumba tangu lilipotengwa tarehe 26 Februari mwaka 2022 lilitengwa likiwa na jumla ya washiriki 26, lakini hadi sasa tunapokuwa tukizungumza mwaka 2023 mwezi Agasti lina jumla ya washiriki 58. Lakini watu wanaoabudu katika kanisa hili walau kila Sabato kwa wastani ni watu wasiopungua 70, ambao pamoja na hao tuna watoto zaidi ya 20 na kufanya jumla ya watu zaidi ya 90 wanaoabudu kila Sabato. Kanisa limefanikiwa kupata mibaraka mbalimbali katika swala la ukuaji wa kiroho kwa washiriki, katika kushiriki program mbalimbali za huduma za meza ya Bwana, huduma za familia, kutembelea washiriki na vitu vingine ambavyo vinafanya kanisa liendelee kuwa hai. Lakini jambo la pekee sana katika kanisa letu ni mbaraka wa namna jinsi ambavyo tunashiriki program za mchana na vipindi mbalimbali vya program za ibada katikati ya juma, katika program mbalimbali za utume wa kanisa kupitia program za makambi na masuala mengine mbalimbali. Katika swala la utume wa kanisa, toka kanisa limepangwa kuwa kanisa mpaka sasa limefanikiwa kufanya jumla ya effort kubwa moja, lakini limeshiriki katika program mbalimbali za net event zisizopungua 3, na katika programu hizo watu kadhaa wametoa maisha yao kujiunga na kanisa kupitia programu hizo. Tunamshukuru Mungu ya kwamba katika kipindi cha mwaka 2022 2023 jumla ya zaidi ya watu 22 wamejiunga na kanisa hili kwa njia ya ubatizo kupitia program mbalimbali. Kuhusiana na maendeleo ya kanisa, tunamshukuru Mungu ya kwamba tulipokuwa tumepangwa rasmi kuwa kanisa, tulikuwa na jengo la ibada lililokuwa linachukua watu 70 mpaka 100 ambalo lilikuwa halijakamilika vizuri, lakini mpaka tunapokuwa tukizungumza sasa jengo hili limekamilika kikamilifu. Kanisa lina njozi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza jengo kubwa zaidi la ibada ambalo litakuwa na uwezo mzuri wa kuchukua idadi kubwa ya watu wa kutosha, kwa kuzingatia kwamba kanisa letu linapatikana katika eneo ambalo ni kati ya mji wa serikali na Ikulu. Kwa lugha rahisi ni kanisa ambalo liko katika eneo la kimkakati. Kwa jengo tunaloabudia sasa, pamoja na kwamba lina uwezo wa kuchukua watu 100, tayari limekwisha kujaa na tumeanza mikakati mikubwa ya kuanza kujenga jengo jipya litakalokuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 600. Lakini pamoja na jengo hilo kuchukua watu 600 katika ukumbi wa ibada, litakuwa na huduma zingine mbalimbali zitakazokuwa zikipatikana katika jengo hilo. Jengo hilo litakuwa na vyumba vya ofisi visivyopungua 4, litakuwa na maliwato kwa ajili ya wahudumu na chumba maalum kwa ajili ya kuandaa wahudumu kabla ya kwenda katika ibada. Lakini pamoja na huduma hizo kutakuwa na chumba maalum ambacho kinaweza kutumika kama chumba cha ukumbi wa mikutano ama ukumbi wa vikao ambao unaweza ukatumika kwa ajili ya mikutano mbalimbali au vikao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vikao vya baraza ya kanisa na vikao vingine. Lakini pamoja na chumba hicho kutakuwa na chumba maalum ambacho kitakuwa kikitumika kwa ajili ya wazazi. Chumba hicho kitakuwa kikitumika kwa ajili ya wazazi wenye watoto wachanga au watoto wadogo wanaohitaji huduma maalum, lakini kinaweza kutumika vile vile kama sehemu ya ukumbi kwa ajili ya ibada ya watoto. Niwakaribishe sana Kushiriki katika mibaraka mbalimbali ya ujenzi wa jengo hili ambalo michoro yake imekwisha kamilika. Tunaendelea na taratibu mbalimbali kuhakikisha ya kwamba inakuwa katika hatua za kuanza utekelezaji. Pamoja na ujenzi wa kanisa hili, ukubwa wa eneo ambalo tunatarajia kulijenga kanisa hili ama jengo hilo, kwa sasa tuna eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 2400. Eneo hili kwa kweli kwa ukubwa wa kanisa halitoshi, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza eneo la kanisa tulilonalo sasa walau kufikia mita za mraba 4000 na kuendelea. Kwa hiyo miongoni mwa njozi tulizonazo pamoja na ujenzi wa jengo hili la kisasa, lakini tuna njozi za kuongeza ukubwa wa eneo la kanisa ili pamoja na ujenzi wa jengo hili tupate nafasi kwa ajili ya kuendeleza huduma zingine mbalimbali. Malengo sanjari ya kanisa pamoja na niliyokwisha yataja hapo awali ni pamoja na kununua eneo lingine kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lingine pembezoni mwa ukuta wa Ikulu. Tunawaalika watu wa Mungu mbalimbali wanaowiwa kutoka katika sehemu mbalimbali kushirikiana pamoja nasi katika kukamilisha na kutekeleza mikakati hii na mipango hii kwa ajili ya utume wa kazi ya Mungu katika maeneo haya ya kanisa la Mtumba. Kanisa la Mtumba linapatikana karibu na shule ya sekondari Mtumba. Unapokuwa unatoka mjini ukifika eneo la Mtumba, mbele kidogo ya kituo cha daladala cha Mtumba kuna njia panda ambayo ina vibao vya shule vinavyoelekeza kuja shule ya sekondari Mtumba pamoja na zahanati. Ukinyosha na barabara hiyo, basi mita zisizopungua 600 700 utakutana na njia panda nyingine ambayo inaelekea moja kwa moja kanisani. Na ukifika katika mazingira hayo ni rahisi sana kuona jengo la kanisa kama jinsi ambavyo mtakuwa mkiliona na katika muonekano wake na namna jinsi lilivyo, kwa sababu ni kanisa ambalo katika maeneo haya liko lenyewe, na hata ukimuuliza yeyote kati ya majirani kuhusiana na eneo lilipo kanisa kutokea katika vibao hivyo vya shule, ni rahisi kuelekezwa na kufika katika eneo hili la kanisa. Bwana awabariki sana, niwakaribishe kwa namna pekee katika kanisa la Mtumba.
Ndugu mtazamaji, hapa tulipo ndipo eneo la kanisa la Waadventista wa Sabato Mtumba lilipo, na ili eneo unaloliona ndilo eneo ambalo tunatarajia kujenga kanisa jingine kubwa ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua washiriki na waumini wengi kupita lilivyo sasa hivi. Kanisa letu hilo unaloliona kwa sasa lina uwezo wa kuchukua waumini kuanzia 50 mpaka 70, lakini eneo hili unaloliona hapa ndipo tunapotarajia kujenga kanisa jipya ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua washiriki kuanzia 500 hadi washiriki 700. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba mchango wako, hili ndilo eneo ambalo ni la mkakati wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato Mtumba kwa ajili ya kujenga kanisa kubwa kwa ajili ya utume wa eneo hili la kimkakati la serikali, ambalo ni eneo ambalo lipo na mji wa serikali, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kuweka ofisi zake zote za wizara na ofisi za idara tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba mchango wako, tunapokuwa tunaomba kwa namna ya kuwezesha ujenzi wa kanisa letu, basi hili ndilo eneo rasmi ambalo kanisa hili litajengwa. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Joash Nyagose, ni miongoni mwa wazee wa kanisa kwa mwaka 2023 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mtumba. Nipende kuwakaribisha katika kanisa letu la Mtumba, lakini pia niwape historia fupi la kanisa la Mtumba. Kihistoria ni kwamba kanisa letu la Mtumba limetokea katika kanisa mama la Ihumwa. Tumetengwa kwa kundi kwa mwaka 2015. Atokea 2015 mpaka 2019, kwa kweli kanisa hili lilikuwa ni kama kundi, na waumini waliokuwa wanaabudu katika kanisa hili lilikuwa ni familia mbili tu lilikuwa inaabudu katika kundi hili la Mtumba. Tumeendelea kutokea 2015 mpaka 2019 ambapo kwa neema ya Mungu tulipata kupata jengo la kanisa.
Lakini kabla hapo tulikuwa tunasalia chini ya mti kwa familia hizo mbili. Baada ya hapo kanisa limeendelea kukua mpaka sasa hatua ilipofikia, tumekuwa na washiriki takriban sasa 40 mpaka 51 ambao wanaabudu katika kanisa letu. Wapendwa, kwa kweli kazi ya Mungu huwezi ukaidhania, huwezi ukafikiria kama binadamu, lakini kazi ya Mungu, Mungu anaifanya yeye mwenyewe. Matarajio yetu sasa kama kanisa ni kwamba kanisa lipo, watu wanakuja kuabudu, lakini matarajio makubwa ni kwamba kuanzisha vituo vingine ambavyo viko karibu nasi kama kundi makanisa eneo la Vikonje, Vikonje A, Vikonje B, tupate kuwa na kundi, hatimaye tukaja kuwa na kanisa. Wito wangu niombe kwamba kwa wasikilizaji wanaosikiliza popote tulipo, kumtumikia Mungu sio bure. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukisimama na Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo popote ulipo unaposikiliza shuhuda hizi, pale pale ulipo unaweza kutumikia Mungu kwa kuanzisha kundi, tawi, lakini ikaja ikawa kama kanisa. Kikubwa tu Mungu aendelee kutubariki, aendelee kutusimamia na kututia nguvu katika kufanya kazi katika shamba lake. Karibuni sana, karibuni sana.
Naitwa Damian Beatus Pangani na ni kiongozi wa mawasiliano katika kanisa letu hili la Waadventista wa Sabato Mtumba. Kulingana na maelezo ambayo wazee wa kanisa wameshayatoa na kulingana na mkakati mkubwa ambao tupo nao kama kanisa la Waadventista wa Sabato Mtumba, basi pengine kuna mtu anaweza akawiwa kuweza kuchangia hii kazi kubwa ambayo sisi kama kanisa tumeianza. Basi kwa yule atakayewiwa kuchangia, namba zetu za account ni 015C 66 22 85 40 0, na hii account ni account ya CRDB. Kwa mawasiliano zaidi basi atapiga simu au kutuma message au WhatsApp namba 0765 72 42 47. Nitarudia 0765 72 42 47. Asanteni.